Tupate mind ya kibeki Kenny. Tena alikuwa anatokea upande wa pembeni wakati Aziz Ki anaingia kwenye box, alipaswa kufanya nini yule defender?
Kwa akili yake mwenyewe amefanya vile alivyofanya, lakini kwa namna ambavyo ilikuwa inahitaji kulingana na mazingira, ule mpira ulitakiwa utoke pale uende mbali zaidi ya pale, yaani usiwe tena karibu ya pale ambapo yeye alikuwa, kwa sababu yeye ni mtu wa kati. Kama ukiangalia vizuri huku kushoto kwake ambako yeye ndo alitakiwa awe kwa wakati ule, hakukuwa na mtu. Mtu ambaye alikuwepo ni yule ambaye alimpa pasi akarudisha, sijui yule Bubakar bila shaka.
Bubakar Sarr.
Ehe.
Abubakar Sarr.
Kwa hiyo ule mpira ulitakiwa utoke pale aupeleke mbele yake mbali zaidi.
Ama angetoa nje? Sasa baada ya kujikuta kama ashafanya kosa kaingia na mtu kwenye box, angefanya nini? Tunazungumzia incident ya kutoa penalty kwa maarifa ya kibeki.
Ile taharuki, kwa sababu huwezi kuwa unamsindikiza unamwangalia ukawa unaogopa.
Aya, dua malizia.
Lazima uriski vile afu uangalie kama goalkeeper au mpigaji atakosa au inakuwa
Dua malizia, afu nakwambia kama nimekuuliza hivyo. Dua malizia.
Ndo nikasema kwanza katika wanavyocheza nyuma hawa mabeki, kuna mtu ni mzuri sana kwa tackling ambaye ana uhakika akizicheza zile huwa anaucheza mpira. Lakini kwa huyu mimi sijaona sana. Kuna mtu kama anaweza kusemea upande wa Yanga, kuna mtu kama Baka. Umeona? Kuna mtu kama Inonga. Ni wazuri kwa hizi. Sasa yeye alichofanya pale hakwenda kucheza tackling, amekwenda akambana miguu Aziz Ki. Na unamuona kabisa Chameleone beki mwenzako anakuja mbele. Kwa hiyo kilichotakiwa yeye ni kama kudelay wakati anamkimbiza, isingetokea penalty. Lakini yote ya yote ndio mchezo, ukifanya kosa utaadhibiwa kwa kosa unalolifanya. Na kingine ukitizama asilimia kubwa ya magoli ambayo yanafungwa, mimi nasema ni magoli mepesi sana ambayo yanasababishwa na
mabeki wenyewe.
kutokufuata mahitaji ya mabeki jinsi mnavyotakiwa. Kwanza communication ya kuongea. Ukitizama magoli waliofungwa Simba, magoli waliofungwa Simba, ukitizama magoli waliofungwa Yanga, yule Gwede anaenda kutoka nyuma ya mtu anakuja na control mpira, anampiga chenga kipa, hawaambiani basi cover, wanacheza bubu. Ukitizama goli pia alofunga Fred, utatizama mstari wa Yanga karibuni mabeki watano wote. Fred anatoka katikati ya mabeki, anapewa pasi na Chama, anakwenda anafunga. Kwa hiyo moja kwa moja panatakiwa yani maelewano. Kwanza kuna msemaji lazima awepo mmoja ambaye anashauti kuongoza pale nyuma. Ukianza kwa kipa, alafu kuna kuwa na namba 5 au namba 4 ambaye yeye wa kuweza kuwa yani yeye ni muongeaji kuwakumbusha wenzake.
Okay.
Sasa wanacheza kibubu pale nyuma.